Goalkeeper Aishi Manula hakucheza gemu nyingi, kwa kifupi alikuwa ana zaidi ya miezi 7 hayupo golini. Unakuja kushangaa kwa nini mechi ya Simba na Yanga anaanza. Umeelewa? Na namna uanzaji wake, ukiangalia ile game namna alivyocheza, kwa sisi watu wa mpira tunajua kwamba kuna mazingira fulani yamefanyika. Na kwa taarifa ambazo nadhani nikishakuja kuziripoti hapa, inasemekana kwamba yeye aliforce ile mechi acheze, inavyosemekana za kwenye kahawa kwetu, kwenye vijiwe vyetu vya kahawa, kwamba inasemekana alisisitiza kucheza ile mechi na akauambia uongozi kwamba asipocheza ile mechi mkataba wake uvunjike.
Tetesi. Kwenye kahawa.
Kwa hizo za kwenye kahawa. Umeelewa?
Vijiweni huko.
Yeye kwenye tunapokunywa kahawa huko. Hizo taarifa ndio zipo hivyo. Na kuna mmoja alishia kunipenzea kwamba yani ile mechi tulivyoisha akaniambia bwana, situation ya Simba iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo swala la corruption kwenye football yetu lipo.
Bwana amekuja hapo bwana Msumi, bwana underscore.
Underscore.
Leo jana usiku bwana mimi kwenye kupita pita nikaona bwana gazeti la Champion kule walikuwa wameposti kwenye nikaona bwana Inonga Chama wamepelekwa kwa Kamanda Kova ambaye ni mwenyekiti wa kamati ile ya nidhamu ya klabu ya Simba.
Yeah.
Mambo ni utovu wa nidhamu ambayo ilitokea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans.
Yes.
Wewe ni mwanachama na shabiki wa Simba.
Naam. Ndio.
Hivi zile taarifa ulikuwa unaziamini kwamba ni za kweli? Kwamba ile mechi wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji walihujumu, ingawa ni kesi ambayo inatajwa saizi inaendelea kwenye kamati ya nidhamu.
Hiyo mtu ambaye haamini hivyo ni mtu ambaye hajui mpira wa bongo wala hajui mpira na hajashiriki kwenye mpira, kwa sababu hizi taarifa hazijaanza jana. Kuna golikipa mmoja alikuwa anaitwa Dennis, somebody Dennis, alichezea Simba B. Kuna mechi ambayo alicheza alafu ilitokea sijui ile mechi ilikuwa inahitaji kama goli 8 kama sio 7 kama unakumbuka. Ilikuwa daraja ya kwanza. Mechi imefika katikati, yule golikipa akaenda kujisaidia. Umeelewa? Baada yake akapigwa lungu. Kuna mtu anaitwa Ramadhani Kabwili. Alitoa shutuma kwamba kuna viongozi wanamhitaji wampe.
Hapo hapo ulipokaa wewe hapo ndio aliongelea hapo.
Yes, umeelewa? Yes, kwamba wanamhitaji wampe. Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Ulimboka Mwakingwe, alikuwa na kashfa ya masuala ya rushwa.
Ulimboka, yes.
Na ndio maana ukiangalia sasa hivi TFF wamekuja kushirikiana na TAKUKURU. Kwa hiyo ukiona TAKUKURU wanaingia sehemu, maana tayari kuna mnukio wa rushwa. Hili linalosemwa lipo na mimi nimeishi nalo muda mrefu tu. Umeelewa? Na nalifahamu kwamba sina uhakika kwa sababu sina udhibitisho, lakini naamini katika football yetu rushwa ipo. Kwa hiyo
Kwa ule mchezo wa ule wa tarehe 5, namna ambavyo mlipoteza, unaamini mlipoteza kwenye mazingira hayo au mlizidiwa?
naam. Ndio. Kwenye mazingira hayo. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Yes. Goalkeeper Aishi Manula hakucheza gemu nyingi, kwa kifupi alikuwa ana zaidi ya miezi 7 hayupo golini. Unakuja kushangaa kwa nini mechi ya Simba na Yanga anaanza. Umeelewa? Na namna uanzaji wake, ukiangalia ile game namna alivyocheza, kwa sisi watu wa mpira tunajua kwamba kuna mazingira fulani yamefanyika. Na kwa taarifa ambazo nadhani nikishakuja kuziripoti hapa, inasemekana kwamba yeye aliforce ile mechi acheze, inavyosemekana za kwenye kahawa kwetu, kwenye vijiwe vyetu vya kahawa, kwamba inasemekana alisisitiza kucheza ile mechi na akauambia uongozi kwamba asipocheza ile mechi mkataba wake uvunjike.
Tetesi. Kwenye kahawa.
Kwa hizo za kwenye kahawa. Umeelewa?
Vijiweni huko.
Yeye kwenye tunapokunywa kahawa huko. Hizo taarifa ndio zipo hivyo. Na kuna mmoja alishia kunipenzea kwamba yani ile mechi tulivyoisha akaniambia bwana, situation ya Simba iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo swala la corruption kwenye football yetu lipo.
Bwana.